Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, leo tuna ripoti kutokea Uswahilini ambapo mama mmoja aliyemuacha mume wake ndani akiwa anaumwa lache lache, na yeye ametoka nje kwenda kuangalia baikoko. Lakini sasa kitu ambacho kilizidi kuwashangaza watu sio tu kuangalia baikoko, yule mama alijikuta amepandwa na mzuka wa ajabu baada ya kusikia ngoma ile ikipigwa ikilindimishwa na wapigaji wake pamoja na uimbaji. Mama yule alijikuta ameshindwa kujizuia, akaingia katikati ya uwanja na kuanza kuyarudi ama kuserebuka. Lakini kitu kikubwa ambacho kilizidi kuwashangaza watu, mama yule alijikuta mizuka imempanda kiasi kwamba mpaka akawa anashindana na watoto ambao wengine ni wa kuwazaa, yani ni wale ambao wana umri maybe wa watoto zake, alikuwa anashindana nao kukatika ama kumwaga radhi mbele za watu. Sasa hicho ni kitu ambacho watu wengi sana walistaajabu sana. Huyu mama ana roho ya aina gani? Kwa nini amemwacha mumewe yuko ndani anaumwa, yeye amekuja nje kuangalia baikoko? Lakini pia sio tu kuangalia baikoko, amewezaje kupata ujasiri wa kuingia uwanjani na kuanza kuserebuka hali ya kuwa ana mgonjwa? Naam. E bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia au hujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio. Utapokea updates na notification zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaziposti. Basi kuhusu tukio lolote, kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata notification ama updates ya tukio hilo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na wana ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, e bwana, ndugu mtazamaji, Uswahilini kuna mambo mengi sana na Uswahilini kuna vitu vingi sana ambavyo vingine vinaweza vikakufurahisha, lakini vingine vinaweza vikakukera, lakini kuna vitu ambavyo pia vinaweza vikakuelimisha, kwa sababu kutokana na tukio la mama huyu ambaye amemwacha mume wake ndani akiwa anaumwa na yeye ametoka nje kwenda kuangalia baikoko, hicho ni kitu ambacho sio cha kawaida kama ni mtu ambaye unajitambua ama unajielewa, lakini yeye ameamua kufanya hivyo kwa mapenzi tu na msukumo, huenda sijui ni shetani ama ni akili yake tu ilivyokuwa sio nzuri. Basi ametoka amemwacha mumewe akiwa ndani kitandani, yeye amekuja nje kuja kuserebuka katika baikoko. Lakini kitu ambacho kilizidi kuwashangaza watu, mama huyo alijikuta sasa anaweka bato na watoto ambao wengine umri wake yeye anaweza kuwazaa. Walikuwa pale katikati wakiwa wanashindana kutingisha moja moja, vijana wa mjini huwa wanasema hivyo, ama kuyarudi mauno fulani hivi. Basi mama huyo aliwashangaza majirani wengi sana. Kwa nini amefanya hivyo ama amepataje ujasiri huo? Na ndipo mama mmoja ambaye aliamua kuinua simu yake na kumpigia mtoto wa mama huyo na kumwambia kwamba imekuwaje mama yako mzazi amemwacha baba yenu ndani na yeye amekuja nje mtaa wa pili kuja kucheza baikoko, na cha ajabu ama cha kustaajabisha, yuko katikati anamwaga radhi mbele ya watoto ambao wengine ni umri wa kuwazaa. Basi mama huyo baada ya kumpigia simu mtoto wa mama ambaye mwenye mgonjwa ndani, mtoto wa mama mwenye mgonjwa akaja eneo hilo haraka haraka ili kuja kumchukua mama yake. Lakini cha ajabu ama kilichotokea, baadhi ya watu hawakufahamu kama yule mtoto yule wa katikati ni mama yake. Walimzuia vikali sana na kumwambia atoke, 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 kiasi kwamba yule mtoto alidhalilishwa sana na mama yake, hata hakuwaza. Yeye alikuwa anaendelea kuyarudi katikati akishindana na vijana wadogo sana, kiasi ambacho mpaka yule mama alifikia kutoa nguo zake za ndani na kubakia mtupu kama alivyodhariwa. E bwana, matukio kama haya yanatokea sana katika jamii zetu za kila siku. Hichi kitu tunatakiwa wazazi ama walezi tujifunze sana, kwa sababu ikitokea mama kama huyu anafanya matukio kama hayo ya ajabu, it means watoto wadogo ambao wanamwangalia kuna kitu gani ambacho wanajifunza? Ama je, ngoma za aina hii zifungiwe katika jamii yetu?
Ama ziendelee kubaki, watu waendelee kupata elimu mbalimbali. Lakini katika hizo elimu kuna elimu nyingine ni mbaya. Sio kila elimu inaweza ikakuelimisha katika uzuri, elimu nyingine inakuelimisha katika ubaya. Sasa tufanye kitu gani kama jamii kwenye hizi ngoma? Imekaaje? Hichi sio kitu rafiki, sio kitu kizuri sana. Unajua, mama mtu mzima wa miaka 50, 45 huko kwenda kushindana kukata viuno na mtoto mdogo hadharani, hii sio kitu nzuri kabisa. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio. Naam, endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.